من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل لهم كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Awali ya yote, leo taka tuizungumze historia ya mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuja kwake. Zamani kabla ya kuzaliwa Mtume, rehma na amani za juu lake, alikuwepo na babu yake akiitwa Mzee Abdul Muttalib. Huyu Mzee Abdul Muttalib historia yake itatuunganishia na Mtume Muhammad. Mzee Abdul Muttalib siku akiwa amelala alikuja ota ndoto, na ndoto ile hakuidharau. Alienda kwa wazee wa Kiquraishi akawaambia, laqad raaitu ru'ya, nimeona ndoto usiku. Laqad atani ati, yuko mtu mmoja mwenye kuja alinijia, wayamurani an ahfura bi'ru Zamzam, na yule alokuja kwangu alikuwa ananiamrisha nikakifukue kile kisima cha maji ya Zamzam. Kisima cha maji ya Zamzam ni kisima ambacho kinacho historia ya ndugu yetu, kaka yetu na babu yetu Mzee Ismail alayhi salam. Kisima kile ilikuwa ni miguu yake akiwa mchanga ilipiga ardhi, So Allah asema waja'alna likulli shay'in sababa, kila kitu kipate chanzo tu na sababu. Alikuja Sayyidina Jibril akapiga bawa lake pale kwenye miguu ya Sayyidina Ismail, yakatoka maji ya Zamzam. Basi kisima kile miaka imekuwa mingi, kimeingia matakataka, makopo, mawe. Si kwamba hakikuwepo, kilikuwepo na mpaka leo kipo. Na atakayebahatika kusafiri akaenda nchi ya Saudi Arabia, akifika upande wa Maka pale atakiona kisima kile cha Zamzam, na maji yake ni katika maji yenye baraka. Basi maji yale, akasema nimeoteshwa nikakifukue kile kisima. Wakamwambia haya, nenda kama utakiona kilipo. Akaenda kukifukua, lakini alipofika pale anaanza kupiga sururu, akamkamata mkono, wakamwambia hadha bi'run jadduna Ismail wa yajibu an tusharikana, hichi kisima unachokifukua sio chako peke yako, kina historia, sote ni cha babu yetu mzee Ismail. Kwa hiyo heshima hii na sharafa hii, kukuachia kisima hiki ufukue wewe peke yako, hatuwezi tukakuacha. Akasema ni kweli mnayoyasema, lakini hadha amrun khusistu bihi, jambo hili ni special yangu tu, ndio maana nikaota. Mbona nyinyi hamjaoteshwa? Bi bwana naendelea kuchimba. Mbia hapana, usiendelee. Ukitaka uendelee, tumtafute hakimu, mtu ambaye hii kesi ataiweka mezani mpaka iishi. Akasema sawa, mtafuteni hakimu mnayemuona nyie anafaa. Wakakubaliana kwamba wakitoka nje ya Maka wakatafute kuhani fulani fulani mwenye hekima aje kuwaamulia. Wakaanza kuchukua wanyama wao, wakaanza safari. Safari ilikuwa mbali, kama unavyoona Maka jangwa likiwa jua jua kweli, mpaka wakaishiwa na maji. Ikafikia hatua alipotoka ni mbali na anapokwenda hawaoni mji, mpaka wakasema hapa tulipofikia sisi tunakufa kwa sababu ya kiu, na kiu hakina msamaha. Utishna, tumeshikwa na kiu kikali. Kwa hiyo jamanini, ili tusiliwe na wanyama tu, mizoga yetu itakapokuwa imetokwa na roho, ajsami na viwiliwili vyetu, basi kila mmoja ajichimbie shimo yake, afu ajifukie angalau nusu, aache shingo, asubiri afe. Walifikia hatua ngumu hii, wakaanza kufukua. Ile wanafukua tu, ikaja idea nyingine, ikiwa tuna nguvu za kuchimba, situongeze mwendo, pengine nyumba iko karibu, tunakufa bure hapa njiani. Kundi lile likaanza kuondoka, akiwemo ndani babu yake Mtume Mzee Abdul Muttalibi. Wakati wanaanza kuondoka mara hii, pakatokea miujiza pale, ikatokea makarama pale. Wana kiu cha maji, yule ngamia alopandwa na babu yake Mtume kwenye kwato zake akatoa maji masafi tena baridi kabisa. Miujiza mikubwa. Kwa sababu alikuwa na makalai na mabeseni, ikabidi ayakinge maji yale, akayajaza kwanza, akaiokoa nafsi yake, akanywa, akajimwagia kuondosha joto. Na tabia yake nzuri aliyokuwa nayo babu yake, hakusema nyinyi sasa hampati maji, si mmenitukana, akawapa maji. Walivyoenea maji, kwa hiyo sasa uhakika wa uhai upo. Akasema haya, twendeni sasa tukamtafute kuhani. Wakasema subiri bwana, twende wapi? Hili tu la kutokea mnyama wako maji, tunasema faqad hakama Allahu bainana wa bainaka au wa baina Abdul Muttalibi. Kesi yetu tunaofuata huko, Mwenyezi Mungu kishaiamua kati ya sisi na wewe.
Tunakuachia bwana, chimba wewe hichi kisima. Lakini unajua sehemu ikishakuwa na zogo, wakati anang'ang'ania kile kisima, iliamka zogo, ugomvi, mpaka akasemwa maneno mabaya, kauli ambazo hajavutika nazo babu yake Mtume. Aliambiwa anta biwahdi, we kijana mdogo tu, vitoto vyenyewe navyo sijui kimoja, ilikuwa hana hata watoto, alikuwa hana Hamza, alikuwa hana Abdul Abbas, alikuwa hana yeyote, wala Abdullah hana. Sasa sisi mbele ya watu tuna watoto mpaka 10, 20, unaongea nini wewe mzee wewe? Wewe si mpweke tu wewe, yatima tu wewe, una hata mtoto. Haya maneno hakuyapenda babu yake Mtume, akasema haya, twendeni tukamtafute muamuzi. Lakini pale moyoni akatia nadhiri, akasema nadhartu lirrahmani nadharan, naweka nadhiri kwake Allah, la in razaqani Allahu asharatan min arrijal, kama Mwenyezi Mungu atanipa watoto 10, la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah, lazima nimchinje mtoto mmoja kwa ajili yake Allah. Nikipata watoto 10 najumlisha na sharafa, nikipata ushindi kukifukua kisima hichi. Akapata ushindi akakifukua yeye kile kisima mpaka leo. Siku za mbeleni akapata watoto 10. Bado kichwani anaikumbuka nadhiri yake. Akawaita watoto wake wote akawakusanya, akaambia watoto wangu, zamani nilimwahidi Allah kitu, na ukiahidi jambo itakiwa utekeleze. Nimeweka nadhiri kwa Mungu, akinipa watoto 10 nimchinje mmoja. Haya, mnasemaje rai hii? Wale watoto kwa sababu nao walikuwa wema, wakasema tekeleza nadhiri yako, satajiduna insha Allahu minas sabirin, sisi wote tutasubiri, amua unamchinja nani. Katika jopo la watoto waliokusanyika yuko baba yake Mtume ndani, mzee Abdallah, na hapo alikuwa mtoto mdogo katika wale waliokusanyika. Akasema basi tupigeni kura. Kura zilianza kale, kila kura zikipigwa zinadondokea kwa baba yake Mtume. Watu wanashangaa, kitoto kidogo hichi hata akijaona dunia. Emzungusha tena hicho kikopo cha kura, kuzungushwa kinadondokea kwake karibia mara tatu. Unaona Abdallah, twendeni mkanichinje, ambia huyu ajui jambo huyu. Basi ikabidi achukuliwe akachinjwe. Mzee huyu akambeba babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampeleka mpaka pale Maka pale, akamfunga mikono na miguu, akamwelekeza kibla, akaweka kisu ili apate kuchinjwa. Wa kaifa yudhbah, sasa itakuwaje akichinjwa? Wa fi sulbihi Rasulullah, mgongoni mwake tunamtarajia Mtume Muhammad, na baba yake ndo anachinjwa hivyo. Ile anapotaka kuchinjwa tu, wakatokea wazee watu wazima wa Kikuraishi, wakamshtukia babu yake, wakamshangaa, we mzee vipi, umechanganikiwa na nini? Unamchinja mtoto? Akaambia, nilimpa nadhiri hii Allah, akinipa heshima ya kuchimba kisima na nikipata mtoto akiwa amefikia 10, sadaka yangu nitamchinja kwa ajili yake tu. Wakaambia sawa, tafuta njia nyingine. We ni mzee mtu mzima, ukimchinja huyu mtoto utakuwa umeanzisha mwendo mpya, kila mwenye jambo lake itakuwa anakuja kuchinja watoto. Sasa ili jambo hatukuruhusu kabisa. Ambia ndio nishamwahidi Mungu, lazima nichinje. Ah, tafadhali usimchinje. Na kitoto chenye sema mwacheni achinje. Ingekuwa watoto wa leo habari zake kubwa. Basi baada ya pale wakasema tukamtafute kuhani tena. Wakafunga safari wakaenda nje ya mji, wakakutana na mtu mmoja mwenye busara zake.
Akawaambia ahadi ya Mungu kishatolewa lazima itekelezwe, isipokuwa itekelezeni kwa njia nyingine. Katoeni sadaka ka ngamia wawili, wawekeni kuliani mwa huyu mtoto na mtoto mwekeni kushoto, afu pigeni kura. Ile kura ikiwalenga ngamia, basi chinjeni wale ngamia, imetosha. Ikikataa ikija kwa mtoto, ongezeni tena mpaka itakapokubali. Wakaona rai nzuri ya kisomi, wakarudi wakaweka ngamia wawili, ikapigwa kura. Kura ile ikadondokea juu ya mtoto, wakaongoza wawili, kupigwa tena juu ya mtoto, watatu, mpaka wakafika ngamia 10. Ikipigwa kura inadondokea kwa mtoto tu, wakaongeza wawili wawili, 20, 30, 40, mpaka zikafika ngamia 50. Kila ikijaribiwa kura inamtaka mtoto tu, ikaongezwa tena 80 mpaka wakafikia 100 tunaqa, wakafikia ngamia 100. Walivyofikia ngamia 100 sasa, ilivyopigwa kura ikadondokea kwa ngamia. Mtu hakikishe tena kupigwa tena kwa ngamia. Wakasema Mwenyezi Mungu ameridhika huyu mtoto akombolewe na ngamia 100. Pesa nyingi hizi, gharama kubwa, uhai wa mtu ni mzito sana. Basi walillahi alhamdu. Si unaona hata Nabii Allah Ismail, kwa sababu ni uhai wa mtu, damu ya mtu ni mzito. Mtume alikataza kumwaga damu, na ardhi hainywi damu hasa ya binadamu. Nabii Allah Ismail alikombolewa na kondoo kutoka peponi, sio kondoo wa dunia, kutoka peponi. Na kondoo wa peponi huwezi kumfananisha na kondoo wetu wa sufi hawa. Ngamia wakachinjwa wote wale, watu wakala. Ndio pale Mtume katika majina yake, rehma na amani juu lake, anajiita Ibnu Dhabih. Ibnu Dhabih ni katika majina yake, yani mtoto aliotaka kuchinjwa. Akakombolewa pale Mtume, rehma na amani juu lake. Baba yake akakombolewa akawa hajafa. Lakini sasa huyu Abdullahi fi qulubi larifina, katika wale watu wenye nyoyo zenye macho, kuna watu nyoyo zao zinatambua. Alikuwa akionekana nuru katika mgongo wake kwa yale maji alombeba Mtume Muhammad, na ilisadikika kwamba alijulikana pia atamuoa nani, yani zile bishara zilitangulia. Lakini alhasiri baadaye mzee Abdallah alimuoa mkewe anaitwa Aminatu binti Wahabi. Huyu mama Amina alivyooana, laqad asha maha ayaman, hawakuishi siku nyingi sana. Mzee wake kaoa, akakutana na mkewe, akafunga safari akaenda Syria. Ile kwenda Syria kwa ajili ya biashara, akaukata mwezi kule. Mama Amina huku akahisi dalili za mimba. Msafara ukarudi akiwa ana hamu amuoneshe mumewe kwamba tayari mimi nishakuwa mjamzito. Lakini akaambiwa mumeo bwana kafa njiani, kafa Madina, tushamzika kule. Watu wa sira wanasema walam yatruku lahu shay'an min almal, Mtume hakupata urithi kwa babake hata kijiko, hajamwachia chochote. Mata waliduhu wa huwa fi batni ummihi wa umruhu 18 sana. Alikufa baba yake Mtume wakati Mtume bado yuko katika tumbo la mama yake, na umri aliofia baba yake ni miaka 18, bado ni kijana mdogo kabisa. Mama Amina akaendelea kulea ile mimba. Ile mimba ilivyokomaa ikafikia Rabiul Awwal, ikafikia mfungo 6, ilikuwa mwezi 12 ya alfajiri.
Mtume sallallahu alaihi wasallama alizaliwa asubuhi na alikufa baada ya kumaliza pia salatu subhi. Siku aliozaliwa ndo siku aliofia. Kazaliwa Jumatatu. Siku ile usiku Mama Amina akafika saatul makhadha, ujauzito na zile dalili zote za mjamzito zikamkamata. Sasa ule usiku ule anataka kumzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mfalme mmoja anaitwa Abraha, maskani yake ilikuwa Yaman. Huyu Abraha arsala ama wiladatihi jaishan ila Makka lihadmi al-Kaaba. Huyu mfalme Najashi alikuwa ni mfalme jeuri na alikuwa akiwaona watu wengi wakija Maka kufanya ibada ya haji. Kwa sababu msikiti wa Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaukuta, na msikiti wa Maka alijenga Nabii Allah Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasimulia ndani ya Suratul Baqara, anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail. Kumbukeni Ibrahim alivyonyanyua kuta hizi, ujenzi wa msikiti mtukufu wa Maka pamoja na mwanawe Ismail, wakisema rabbana, Mola wetu, taqabbal minna, tutakabalie sisi khairi hizi, innaka antas samiul alim, wewe unasikia tunayoyafanya na ni mjuzi wa kila kitu. Hii nyumba wakati imejengwa ilivyokamilika, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Ibrahim, adhin finnas, adhini, watangazie watu waje kufanya ibada ya hija hapa, watangazie watu waje kufanya ibada katika msikiti mtukufu wa Maka. Na huu msikiti wa Maka unaitwa Baitul Atiq. Zamani ulikuwa ukiitwa Bakka. Na ule mji wa Saudi Arabia Mtume aliuacha sallallahu alaihi wasallam ukiitwa Riyadh, na Yaman aliiacha ikiwa inaitwa Bahrain. Kwa hiyo pale Riyadh au Maka ile ni Baitul Atiq, ndo nyumba kongwe kuliko nyumba zote. Na msikiti wa Maka ule ni msikiti ambao ramani yake kina Jibril alayhi salam walikuja kuweka ile ramani yake pale. Msikiti ulikuwepo kiwanja chake kabla hata Nabii Ibrahim. So Nabii Ibrahim alipopeleka familia yake pale jangwani, alipomwacha Saida Hajira alisema hivi, Rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin, katika suratu Ibrahim, ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram, naiacha familia yangu pasipokuwa na matunda wala chakula, lakini mbele ya nyumba yako tukufu hii. Kwa hiyo ramani ilishasetiwa na Jibril. Nabii Ibrahimu alikuja kujenga baadaye, alikuja kunyanyua zile kuta. Allah anasema wa idh batala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna. Wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nas. Unao ni muujiza. Haya yalisomwa karne hizo mpaka leo yanafanya kazi. Ndio ujue Qur'ani inaenda na science na teknolojia na zaidi ya hivyo. Mkijua Qur'ani ni kitabu haki expire. Sikilizeni aya hii.
Miaka hiyo leo tunasema hijiria ni 1000 na ngapi na 47, sio? Hijiria tu ishapita miaka 1447, sawa? Hiyo miaka 1447, miaka 1000, miaka buku ni karne ngapi? Semeni wenyewe. Miaka 1000 si karne 10 hizo? Asharata qurun, zaidi ya karne 10 zimepita hapo, sawa eh? 10 na kitu. Aya hii imesemwa mpaka leo inafanya kazi. Allah anasema wa idh ja'alna albaita, wa idh, hurufu hijai atfi, wa idh, sawa, nakumbukeni nazindukeni, wa idh ja'alna albaita mathabatan linnas, kumbukeni tulivyoifanya hii nyumba ya Maka ni maswibu, ni mathabatan linnas, ni sehemu ya kufikwa na watu. Si ndio nyumba ya kwanza na ndio nyumba kongwe. Kwa hiyo tunaikadiria watu wafike hapa. Hiyo promo ilianza tokea miaka hiyo 1447, leo tunaikuta. Na kinyume cha hivyo, hapa ni sehemu ya kufikwa na watu. Leo niambieni, katika dunia, changanyeni dini zote zilizokuwepo duniani, kuna sehemu gani au kuna dhehebu gani, kuna sehemu kama kituo dunia nzima inahudhuria kwa msimu mmoja, ni wapi zaidi ya Maka? Sisi Waislamu tunakutana kwa ajili ya Eid, tunakutana kwa ajili ya Ijumaa, lakini hakuna sehemu inatukusanya sote kwa pamoja musimu mmoja isipokuwa ni ibada ya hija, na hii ni nguzo ya tano. Na kwa nini tunaenda kukutana pale? Kwa sababu Allah amesema hii ni sehemu watu watafika. Hamjaona kwamba Qur'ani haiishiwi na wakati, yalisemwa ya kipindi cha zamani mpaka hivi sasa. Mmeona mustakbali unaojulisha pawa ya Mtume Muhammad, kwa sababu naweza nikasema hasa kipindi hichi cha utandawazi, haiwezekani utapata tabu eti kuna nchi duniani haikupeleka hata mtu mmoja hija, hilo alipo. Sawa eh? Ikawa kuna hija alafu kuna nchi watu hawajaenda, ili alipo. Ukienda pale Maka, watu kutoka Ulaya, Amerika, Marekani wako pale, Uingereza wako pale, sawa eh? Wachina wako pale, watu wa India, Pakistani wanapigana vikumbo. Hiyo Tanzania peke yake inapeleka mahujaji mpaka ndege zinajaa, mpaka watu wanakosa nafasi. Na Tanzania ukitizama kwenye tufe ni nchi za mbali mbali, na kila mwaka unavyozidi kudhihiri mahujaji wanazidi kuongezeka. Hivi sasa kuna taasisi mpaka hata unachanganyikiwa majina wewe. Kila kukicha ndo watu wanazidi. Basi usione hizi taasisi kwamba ni leo tu, toka ni hapa Tanzania tu, nchi zote zina mataasisi mengi ya kupeleka watu hija. Umefahamu vizuri eh? Ndo ujue bwana Uislamu. Na si hapo tu, kuna mambo mengi Mtume mwenyewe kayasema, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Mtume miaka hiyo 1447 mpaka leo iliyopita ameeleza steji za mtoto kuanzia tone, kuanzia kadha, kuanzia kadha, mpaka wazungu anasema inawezekana huyu Muhammad ni mtume kweli. Wanasema hivyo, ni mtume kweli, kwa sababu yeye ni annabiyil ummi, hajui kusoma chenye kuandikwa. Tumefahamiana vizuri. Lakini ana mambo mawili. La kwanza, bililmi wal mali yabinu nnasu mulkahu, kwa elimu na mali ndo watu wanatawala. Yeye hakuwa na elimu hizi za kidunia wanazodai wao za kusoma, lakini pia hakuwa na mali, lakini amewezaje kuikonvinsi dunia nzima iko chini yake? Lakini pia anawezaje kuzungumza mambo ya kisayansi mpaka leo ukiyachunguza ndio hivyo hivyo yako hivyo hivyo.
Haya mambo yote haya Mtume kaeleza, hakuna kitu ambacho Mtume hakusema. Mtume kaeleza mpaka dunia inazunguka, ndani ya Qur'ani yameelezwa. Wazungu leo ndo wanaanza kuona na kuvumbua leo, yote haya Mtume kayaeleza. Kwa hiyo waidh ja'alna albaita mathabatan linnasi, lakini wa amna, na ni sehemu ya watu kupata amani. Angalia mpaka siku ya Kiyama Maka itakuwa na amani kiasi ambacho Masihi Dajjal hatoingia pale, wala maradhi ya tauni hayatoingia pale Maka. Maajabu makubwa haya. Wahdina ila Ibrahim wa Ismaila an tahira baiti litaifina walakifina warukai sujudi. Na tukamtuma Ibrahim na Ismail antahira baitia, wanisafishie nyumba yangu hii. Antahira baitia litaifin, kwa watu watakaokuja kutufu kuzunguka, walakifina, na watakaokuja kufanya itikafu hapa, warukai, na watakaokuja kuswali kwa kurukuu, wasujudi na kusujudu, waikute nyumba hii iko safi kabisa, iko safi kabisa. Kwa hiyo wakaijenga nyumba ile. Nabii Ibrahim baada ya kuijenga nyumba ile, ilipopita miaka 40 akaenda kuweka ramani ya Masjidul Aqsa. Kwa Ibrahimu ni muhusika mkuu. Sasa mfalme mmoja wa Yemen anaitwa Abraha akaona husda, kwa nini watu wanaendelea kwenda kule Maka? Kama nilivyosema ni sehemu ya kufikwa na watu. Tokea zamani watu walikuwa wakienda kuhiji, hata washirikina wa Maka walikuwa wakihiji mle Maka, lakini hija yao walikuwa wakizunguka ile Al-Kaaba uchi, wanaume mchana, wanawake usiku, na walijaza masanamu mle ndani 360 na wakapa majina, na wao walikuwa wanaona ndo haki, lakini walikuwa wakiheshimu nyumba ile, walikuwa wakiheshimu nyumba ile. Lakini sasa akaona mtu mmoja anaitwa Abraha, watu wanatoka wanakwenda kule Maka. Akasema kwa nini watu wanahangaika kwenda huko? Ambia hapa lazima waje, kwa sababu Mungu katangaza watu hapa lazima waje. Akasema waje kwenye kijumba kidogo kidogo hicho. Akatengeneza kanisa lake kubwa Yemen kule. Akasema sasa niwaone watu kwenda kule, watu waje kuhiji hapa. Wanasema kijana mmoja akatoka kuanzia Maka akaenda mpaka kule Yaman alikuwepo Abraha. Alipofika kule akaingia kwenye kanisa kweli jumba, akaenda pale kwenye etale. Ukisema etale ni kama kibla, ile sehemu ya mbele pale. Alipofika akajisaidia, alafu akaacha ujumbe kwamba tunakushukuru Abraha kwa kututengenezea choo kizuri kama hichi. Hii ni sehemu ya kujisaidia tu, lakini haji itakuwa kule Maka. Dharau kubwa, akakasirishwa na hilo, akasema sasa hii nyumba naenda kuivunja. Akaja mpaka Maka pale, wafihi filun adhim, ndani yake walikuja na tembo mkubwa wakikusudia kuivunja haram Makka, msikiti mtukufu wa Maka, msikiti ulioharamishwa kumwaga damu. Alipoingia na askari wake, Mwenyezi Mungu amesimulia habari hizi katika Suratul Fil na Suratul Quraish. Na Suratul Fil na Quraish hizi zote zimeongozana, yani Alam Tara na Liilafi Quraish, na zote hizi zinazungumzia utukufu wa msikiti wa Maka. Mpaka baadhi ya mufassiruna anasema hii ni sura moja, yani Alam Tara na Liilaf hii ni sura moja. Na wanasema Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab ashawahi kuiswalishia hii kama sura moja, yani akaiunganisha Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil Faja'alahum ka'asfin ma'kul liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allahu akbar. Lakini wengine wasema hizi ni sura mbili, na hata tulivyoiona leo kwenye msahafu imepangiliwa, kuna Alam Tara mbali na kuna Liilafi mbali. Na hizi zote Mtume alikuja kutanabahishwa mambo yaliyotokea kabla yake. Abraha alivyoingia na jeshi lake pale, baada ya kuingia na lile jeshi, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, Mtume akaambiwa siku ya kuzaliwa ambayo ilikuwa siku ya Jumatatu, je, umeona Mola wako alifanya nini li ashabil fil, kwa watu waliokuja na tembo wao. Yule tembo ilikuwa ndo wa kusukuma zile kuta, ndo vifaru vya zamani. Wanasema hata hivi vijiko wamechukua mfano ule leo. Sasa yule Abraha wakati anasogea na vurugu zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa balaa. Miongoni mwa balaa waliletewa maradhi, wakaanza kuugua vibaya. Baada ya kuugua vibaya wakapata shida, warsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil, wakawa ndege wakiwatupia vijiwe vya udongo mkavu. Lakini alhasiri wengine walikufa njiani wakati wanarudi na maradhi mabaya. Fa ahlaka Allahu jaishan likrama liwiladati nabii sallallahu alaihi wasallam. Hili jeshi liliteketea kwa sababu ya heshima, kutukuza ile mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa Abraha uliishia hapo. Ndio maana katika Liilaf Mwenyezi Mungu akawa anawakumbusha watu wa Maka wamshukuru Mwenyezi Mungu na wamwabudu, kwa sababu kupitia nyumba hii wamepata sharafa kubwa. Wameacha kuuawa, wanafanya biashara kaskazini na kusini, Yemen na Palestina na Syria bila wasiwasi, kama zinavyoonyesha fasiri za sura hii. Basi tamam, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya jeshi lile kuangamizwa, akazaliwa Mtume Muhammad. Wakati amezaliwa akaleleka mpaka ile dedede, akafika umri wa miaka 6. Alipofika miaka 6, mama yake akasafiri naye mpaka Madina, kutoka Maka mpaka Madina. Akamwambia, twende angalau ukaone wajomba zako na kaburi la babako bila shaka lipo kule. Katika safari hii waliondoka na babu yao anaitwa Abu Talib. Akaenda kulelewa na ammi yake na ammi yake mzee Abu Talib, baba yake mdogo. Sifa yake kana faqiran, katika wale mafukara wale maskini wa mwisho wa Maka, huyu mzee Abu Talib alikuwa fakiri mkubwa. Wanasema kathirul iyal qalilul mal, alikuwa na familia kubwa, watoto wengi, alafu alikuwa mchache wa kipato. Akamchukua Mtume kamlea. Kwa hiyo Mtume ametoka kwenye nafua na kwenda kwenye afadhali, ameingia sehemu ya mwomba majamvi, kaenda kulelewa, si nyumba ya kitajiri, nyumba ya walala njaa, nyumba hawali mpaka wasikilizie, wanakula michemsho. Bado Mtume kaenda kulelewa nyumba ambayo ina njaa kweli. Lakini kilichomsababisha kuishi pale, huyo ammi yake alikuwa na utu. Na hapa tunafundishwa kitu kikubwa. Mzee Abu Talibi wallahi ameonesha mfano mzuri kwamba si vizuri kuwatupa mayatima. Hawa mayatima wanaolelewa kwenye vituo, ndugu zao wako wapi? Watoto wa ndugu yako usiwatupe. Kaka yako kaacha mtoto, mchukue, mlee, wewe ndo wake.
Baba si mmoja, mtoto hazaliwi na mmoja tu peke yake, hapana bwana. Tena historia inasema kana yuhibbuhu akthara min hubbihi liauladihi, kana yuhibbuhu akthara, alikuwa anampenda sana mtume huyu mzee kuliko anavyowapenda watoto wake kina Sayyidina Ali na wengine. Ana mapenzi makubwa. Wa kana an-nabiyyu fi muddati kafailihi, na mtume mwenyewe hakuwa toto tundu, naye alionyesha tabia. Wanasema Waswahili, ukimwona mtu anakubeba mgongoni, jikaze ili akubebe vizuri, sio unang'ata mgongoni. Kuna vitoto vingine kimebeba mgongoni kinaamka na magoti mle mle, mara kuembeleko, mara umedondoka chini. Alikuwa anabebeka. Kana qani'an bima kasamahu Allah. Ni mtoto mdogo wa miaka 8 hiyo, lakini alikuwa na tabia ya kutosheka. Kwa hiyo ukilelewa na ndugu yako kuwa hivi, usiwe na mambo mengi. Wallahi mimi nilileleka sehemu kwa mmoja ya kaka zetu, na imani alikuwa ananihitaji kuliko vile anavyohitaji watoto wake, kwa sababu kwanza nishajua mimi sina baba, na huyu anayelilea siwezi kubweteka kama kanizaa mimi, ni fadhila tu. Kwa hiyo na mimi nataka nimkhafifishie subira yake juu yangu. Nilikuwa situmwi. Wallahi mara nyingine mpaka anashangaa, wewe mbona hapa kwenu bwana, mbona unafanya hivyo? Sili kazi, nachota maji, nafanya hivi. Mmefahamiana vizuri, simsumbui. Kwa hiyo alikuwa huyu bwana hatumwi, anajituma, anafanya hivi. Ukweli mpaka zile kazi tunaona wanafanya watoto wa kike, mimi ndo nilikuwa nafanya. Brother yangu yule ilikuwa tukikaa na watoto wake, mimi wananiita ba mdogo. Wakati wa kula nikiona tu watoto tena wanacheza pale kwao na mtu kwao hubweteka, basi mimi natoa vile vyombo naosha nasogeza, natoa vile vyombo naosha nasogeza. Nikija maji hayajajaa ili wasinichoke. Usichokwe na wewe, sio unaishi kwa ndugu mpaka anajuta ndio maana akawa yatima huyu. Mwizi, vurugu, mgomvi, visa, isiwe hivyo. Kwa hiyo pia alokuwa yatima, alokosa ulezi wa baba na mama, alokatikiwa na ndugu, akilelewa aleleke. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na ami yake wametuonesha mfano. Kwanza ami yake hakumtupa ndugu yake, kamshika. Na ndugu mwenyewe alikuwa ni kombaini, anashikika, anabebeka. Tumefahamiana vizuri eh? Namna hii. Kwa hiyo msitupe ndugu zenu, watoto wa ndugu zenu, kuna fadhila kubwa. Lakini kwa sababu Mtume ana baraka, fawassaa Allahu rizqahu, yule mzee naye Allah akaanza kumbarikia, akaanza kupata riziki kwa kumlea Mtume. Na hapa pia tunaoneshwa msiwakimbie watoto wa ndugu zenu, khashyat limlak nahnu narzuqukum, msije mkaona nikimwongeza huyu mtoto huyu maisha yetu yenyewe magumu, tutafanyaje? Pengine kupitia yule ana kheri zake, na kila mtoto ana riziki yake, pengine ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kufungulia. Kwa hiyo ukiwaona mayatima wakumbatie, wanakuaga na kheri zao. Mzee Abu Talib akafungukiwa na milango ya riziki mpaka akapata kimtaji. Wakati Mtume anakaa pale, sikiliza sasa, tayari ni mtoto wa miaka 8, lakini ashasoma mazingira ya babake kwamba hapa lazima ujiongeze. Huyo mzee hana kitu, na simaanishi kumkimbia, hapa hapa anajiongeza. Falamma balagha umruhu tasia, alipofika miaka kama 9, ra'yuhu alghanam li ahli Makkah bi ujratin yaishu minha, akawa anafanya tenda za kuchunga mbuzi, kondoo, ngamia, anapata senti, na akipata ile senti sio anaweka kwenye kibubu, anaenda kumpa ami yake, amepika. Umeona mazingira mazuri haya. Na mimi namshukuru Mungu hilo nililifanya wakati naleleka na brother yangu yule, ilikuwa nikipata pesa nampelekea, nikipata pesa za ufundi anambia hizi zako bwana, Alafu ananiongeza zingine kwa sababu alikuwa nazo. Mbona unanipa? Nikamwambia hapana, lazima turudishe shukrani. Hizi zote ni zako, wewe ndio sababu. Wewe ndio sababu. Mtume akawa anafanya vibarua kama vile hakai tu kama mzigo. Sawa eh? Lakini baadaye safaratuhu ula ila Sham, ikawa biashara ya kwenda kuchuuza Syria kama miaka 11 hivi, akaondoka na huyo ammi yake. Falamma balagha min Busra, kuna mji ukipita nafikiri Iraq hivi, Basra eh? Nafikiri ni huo. Walipofika sehemu inaitwa Basra, raahu rahib, wakamwona mwana wa chuoni wa Kinasara ismuhu Bahira, jina lake anaitwa Bahero. Fa akhbara ammuhu, yule mzee Bahira akamfuata yule mzee Abu Talib akamwambia, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani huyu? Akasema hadha ibni, si mtoto wangu mwenyewe. Akamwambia hapana, la yumkin an yakuna abuhu hayyan, haiwezekani huyu mtoto mpaka sasa hivi babake yuko hai, huyu atakuwa ni yatima tu. Ibnu man hadha, huyu mtoto wa nani? Asema ibnu akhi, ni kweli bwana, ni mtoto wa ndugu yangu, amekufa, ndo namlea, ndo tunatarazaki. Kuna ubaya, kuna ugomvi, kuna shida, kuna tatizo kusafiri na watoto wadogo? Akamwambia hapana, sayakunu akhirul anbiya, basi huyu ni mtume wa mwisho ulombeba, kwa sababu kwenye vitabu vyetu kuna alama zimetuonesha huyu ni mtume wa mwisho. Na nina ushauri wangu, naomba urudi naye haraka, kwa sababu mashehe wetu hasa Mayahudi wakimwona kwa hizi alama watamjua, na wakimjua hawamwachi, watamuua, kwa sababu kazi yao ni kuua mitume tu. Kwa hiyo mrudishe haraka, msiendelee. Yule bwana Bahira akamtizama mtume akamwambia, madha tara, unaona nini ukilala? Unaotaje wewe ndoto zako? Akasema mimi naota, lakini kinakuwa kweli ninachokiota. Ndoto zake mtume ni kweli, akiona kitu yatahaqqaqa fi yaqadhatihi. Akasema anshuduka billata wal uz, wallahi inakuwa pia kwa Mungu Lata na Mungu Uz ndo wewe. Mtume akamwambia tafadhali bwana, la tukhlifuni billati wal uz, sipendi mimi uniapie apie sanamu la Lata na Uz. Mimi nikisikia majina ya Lata na Uz pressure inanipanda. Hakuna kitu nakichukia ala wajhi al-ardhi mithli allata wal uz, nachukia sana haya masanamu. Na ndio maana Mola wake ambia na masanamu ya hame, ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjir wala tamnun tastakthir warujza fahjur. Basi nayachukia sana. Yule bwana akasema, oh, kweli ndo wewe. Hata alama zetu zinasema mtume huyu atachukia masanamu ya Lata na Uzza. Wakarudi. Walivyorudi akaendelea kufanya kazi zake pale Maka pale. Falamma balagha umruhu 25 sana, alipokuwa mtu mzima kutoka saa 11 ile mpaka akafikia miaka 25, kashaingia baleghe tena, mtu mzima, kijana machua. Akasikia kuna bibi mmoja ana masna, ana kampuni, na huyu bibi dhatu sharfin wa dhatu malin au dhata sharfin wa dhata malin wa tastajiru rijala fi maliha. Kuna bibi mmoja anafanya, anatoa vibarua, bibi mwema safi, hana mambo mengi. Mtume akabeba CV zake akaenda kuomba kazi. Hapa pia tunafundishwa kazi ni mhimili wa maisha. Alipofika pale, laqad sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa. Bibi anaona huyu mkaka Muhammad leo kaja kugonga hapa ofisini kwangu, naye ni Saida Khadija huyo. Huyu kaja kuomba kazi hapa kwangu.
Lakini wakati anafika ashawahi kusikia tokea zamani uaminifu wake huyu bwana, ukweli aliokuwa nao na tabia zake za kipekee. Ana hulqu njema, ana tabia nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea zamani majina yake ni As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Nani majina haya anaitwa? Wallahi, ukiwa unaitwa na majina haya mshukuru Mungu. Mkweli wewe, mwaminifu wewe. Wewe utaitwa mkweli wapi bwana? Maneno mawili la tatu la uongo, kujitetea tu. Bwana ulikuwa wapi? Hata simu zako uongo uongo. Mkono sasa tu akitazama pembeni ushaokota. Kipewa pesa chenchi haiji kamili. Udhaifu mkubwa. Hizi tunafundishwa, anayetaka kuishi maisha na mtu yoyote aishi na sifa hizi mbili, ukweli na uaminifu. Wallahi, ukiwa na hizi sifa mbili utafika mbali. Nitakwambieni kitu kimoja, mtashangaa. Kuna mama mmoja, huyu mama ana pesa nyingi sana. Nisikilizeni kwa masikio makubwa kabisa. Huyu mama anauza nguo, anaagiza kutoka Dubai, kutoka China, hasa China. Huyu mama alikuwa katika makastama wangu. Sasa kuna kijana mmoja yuko China, anampita umri, kaingia mapenzini naye kijana yule. Kijana ana hofu ya Allah. Mama anamwambia yule kijana, nitakupa magari, nitakupa chochote, lakini naomba unioe. Kavutika naye. Lakini kijana yule, mimi nikajiweka position yake. Why? Kwa leo hizi ni ndoto, upate nafasi kama ile uringe tena. Yule kijana kazi yake ni nini hasa? Kampata mama ana pesa zake, ana magari, ambia basi tuoane, ambia inshallah tufanye subira, nitakujibu mamangu, usiwe na wasiwasi. Sasa nikauliza kijana huyu kiburi ya kukataa anaipata wapi? Kumbe huyu kijana hana mtaji, hana chochote, lakini yuko China. Pale China kila tajiri Dar es Salaam anamtumia dola zake, anamtumia kila kitu kwa uaminifu. Kwa hiyo matajiri wote yeye ndo anawalingia, wote wanamng'ang'ania yeye kwa sababu ni mwaminifu. Silaha yake ya uaminifu, matajiri wanampenda we mpaka sasa wanataka awaoe, na anaringa bado, na anawatesa na utajiri wake kwa sababu ya uaminifu wake tu, kwa sababu matajiri wote akiweka sehemu fulani zitapotea dola 2, dola 3, dola 100, anapata hasara. Lakini huyu bwana ni mwaminifu na ni mkweli. Akikwambia mzigo wako Jumatano utaingia, utaingia kweli. Akikwambia mzigo wako ni shilingi kadhaa, ni huo kweli. Kwa hiyo ana sifa hizi mbili. Yule mama akasema, alinitajia jina lake na lihifadhi fulani, watu wanampenda sana yule kijana kwa sababu ni mwaminifu. Mama anasema nimesafiri mpaka na ndugu zangu wa kuzaliwa, nikiwapeleka China mara ya kwanza, mara ya pili, kesho ashakuwa wajanja tamaa, wananiibia. Lakini nilivyompata huyu siamini. Wallahi, narudia tena, nisikilizeni, jifunze. Mimi nilijifunza wakati nipo gereji, nilijifunza sifa ya ukweli na uaminifu, na hizi ndio sehemu zinaotatiza. Gari hii hujamaliza, inakuja gari ya bei kubwa, hii ya bei ndogo unaambia namaliza sasa hivi, lete. Unanunduka magari, mtu anapata tamaa, anaacha shughuli zake, alafu muda hayaishi kwa wakati. Yule wa kwanza hujammalizia, unaonekana mzembe na khiana, unaanza kuwaudhi watu. Basi mimi wakati nipo mazingira yale ya gereji, bwana vipi gari? Nikamwambia hapana, hii gari yako labda ujaribu kuniletea kesho. Tengeneza bwana, na kazi nyingine na hii sijui nitamaliza saa ngapi, naogopa nitakuchelewesha. Mwisho wa siku nikawa mimi napata kazi nyingi, hata kesho kutwa nitaichukua, kwa sababu mtu nikimpa ahadi lazima atakuta ule ukweli. Nikavuna Wenzangu gereji akasema huyu si mtanga huyu, anakairizi kakupata wateja. Basi anakuja mtu, wallahi nimeshuhudia hili. Mwenzangu hana kazi lakini hampi, kwa sababu atamuibia, atamdhulumu, atamnyang'anya. Uaminifu ni silaha kubwa sana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kuomba kazi. Huyu bibi Maka nzima ashasikia Muhammad, kila mtu ataka kufanya kazi naye kwa sababu ana sifa ya uaminifu. Sasa nitaka kusema tu jambo moja. Pole Sheikh Nasoro, huyu bwana huyu. Sawa jamanini, eh? Huyu bwana huyu ana sifa ya uaminifu. Allah amzidishie, semeni amina. Jana nilikuwa nimekuja na anko wangu kwenye gari, tunakuja hivi kwa sababu tupo kazini sehemu moja, tukaanza kuwataja wenzetu wa kazini, fulani na fulani, yule fulani kopo yule fulani na fulani, yule chenga. Kisha tukasema bwana, tukifanya kazi fulani ili tufanikiwe, asimame bwana Nasoro. Yule bwana mdogo alivyomtaja Nasoro kafanya Nasoro sana. Basi mtu akiwa na sifa nzuri mwambie ili azidishe. Tulipokuja hivi tupo kwa gari, nikamwambia bwana, tulikutaja jana kwa uaminifu. Umeona uaminifu hivyo kwa na msaada. Unaweza ukamwacha mtu baki kwa sababu si mwaminifu, ukamchukua, ukamwacha ndugu, ukamchukua mtu baki. Sasa angalia uaminifu ulivyokuwa silaha. Jambo dogo tu, lakini tunalijadili mwenyewe hata hayupo. Sasa kama nimepata sehemu nzuri ya kula, si unaona naye anakula. Uaminifu ndio Mtume asema tajribul arzaq al amanatu izza. Kwanza kuaminiwa ni heshima, lakini pia tajribu rizq inaleta riziki. Kuna watu wengi wanatakiwa makazini na watu kwa sababu ya uaminifu, na biashara nyingi watu wengi hawana mitaji, ila ni waaminifu. Na uwe mwaminifu mpaka mwisho. Mtu anakupa milioni 100, milioni ngapi unampelekea? Milioni 20, milioni 30. Siku moja unateleza, unamchukulia shilingi 100 tu, basi anakuondoshea uaminifu wote. Wala hakuna kusema mimi nilikufanyia hiki sijakuibia yake. Hii tu ndio inakutoa imani. Thalathatun la taudu, vitu vitatu havirudi. Athiqatu idha dhaat, kwanza alkalimati idha kharajat, neno likitamkwa halirudi. Wazamani idha madat, wakati ukipita haurudi. Wathiqa, uaminifu ukitoweka haurudi. Yani mtu kama umemtengenezea mazingira ya wasiwasi, basi huyu bwana hakuamini tena. Mpaka leo hii ukijaza mafuta, haya subiri kidogo, mpaka leo hii ukijaza mafuta kuna risiti na bado unaongea na mwenye sheli, ongeza bei. Unaibia mpaka risiti. Sasa umkute muuzaji si mwaminifu, na wewe mwenyewe mwenye kwenda kununua si mwaminifu, unaongeza bei pale. Haya mashaka makubwa sana. Tupateni adhana ka pointi kazuri aka ka uaminifu, tutazunguka hapa hapa kwanza. Akaitwa Maisara na Saida Khadija radhiallahu ta'ala anha. Ambia, hebu niambie. Akaambia, mama, huyu ni mtu. Sio sifa hizo mbili tu, ana sifa nyingi. Kwanza mchapakazi. Watu wengi walimiminika kwenye biashara yake kwa wingi wa lugha zake tamu na za kuvutia. Halafu hana wasiwasi, hazuii watu kwenye biashara, join join join. Katulia. Ila wenyewe walikuwa wanakuja. Na katika kuuza kwake haja hapa hapa kwa jina la Mungu, wallahi wallahi wallahi, ni alama ya muongo muongo hii. Alikuwa halazimishi biashara, kaka nunua. Hii si tabia nzuri. Hata ukipita na gari ukakuta mtu hapa, shusha kioo, shusha kioo, pss, chukua chukua basi chukua hii. Hapana, riski haikimbizwi namna kama hiyo. Basi kupitia jambo lile na pesa mmepata, ambia pesa nyingi, inaonekana wale mnaoenda nao zingine wanaficha pesa nyingi mno. Na ukitaka utajirike, huyu chap chap, toa mzigo tena, twende tena safari. Akaambia hebu muite. Akamuita. Alipofika ndani sasa, lile fuko la pesa zilizopatikana kama ni milioni 20 kwenye biashara, Saida Khadija akazimwaga zote mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua pesa ukiona unatatarika. Sisi tulisafiri kwenda Kongo, Tulipofika kule tunapata zile makwacha tunaita zile hela za Kongo kule. Sasa kulikuwa kuna watu walikuwa wanaenda wanauza kanzu, tumeenda nao maansari fulani katika ijtimai. Basi nimeona wamejifunika shuka kubwa kwenye hema letu. Nilipofika kufunua lile shuka, ustazi, ustazi, funika. Kumbe wanahesabu zile hela zao za biashara. Kwamba hela ni fitna, usiione. Na mtu mmoja alipofunua lile shuka, ustazi, macho kuona, macho kuona, macho kuona. Umeona sasa? Kwa hiyo pesa inafichwa. Ndio maana mtu hata akitaka kutoa sadaka msikitini anazihesabia huko huko. Utakuta haitoki mapema kwa sababu pesa inatatiza. Isiwe hela nyingi tu, 500 tu ikute pale. Atuache 500. Hivi hivi ni mtu mzima, ni mzee, umekuja kuswali Madina hapa. Kweli unaingia pale mlango wa chooni unakuta kuna 10,000 imedondoka. Cha kwanza kwanza unaangalia watu wamezubaa. Unaweza ukajikuta ukaitafutia mazingira. Pesa inatatiza. Wewe mtu mmoja alikuwa akiswali kule markazi, 200 tu imemdondoka ikabiringi hapo hapo kule, basi kila akiswali alafu anaangalia ile pesa yake kule. Sasa ile kumwagwa pesa, tuone tamaa yake itakuwaje. Mabosi wana timing nyingi sana. Hivyo mwagwa ile pesa, Mtume yuko baridi, kaangalia tu wala hana wasiwasi. Manake ile pesa ikimwagwa, yule si mtoto wa kike mama yule, ndio mwanaume anatoa macho kutishatisha hapo kwamba hatuangalie tunapeana ngapi hapa. Utamkuta mtu anasema da bwana, njia ilikuwa ina majanga njiani. Mtume katulia, alafu yule mama akahesabu akampa mzigo wake alivyopewa. Na hii ni tabia nzuri, hakuanza kuhesabu. Jamani, kuna watu wana mtihani wallahi. Sheikh Mkauja anasema kwa vibaya, lakini si neno. Kaja mtu nyumbani kwangu Sheikh, alipokuja nyumbani, yani msomi wa dini, tukapeana takrima. Sheikh Mkauja, shika hichi, shika hichi, shika hichi, shika hichi. Sawa, tumekutana tu kama zile Ijumaa zetu. Basi nilivyompa ile pale pale akaanza kuhesabu. Ambia Sheikh, ungeniongeza zingine kama hizi. Aliuvunja moyo wangu wote. Haka hatuna ahadi, nimekupa tu nauli yetu hii. Na mimi nilijisema hii atafurahi. Kwa hiyo nimpe Sheikh. Baada ya pale kwanza ile kuhesabu pale pale, kwa nini anahesabu tena hapa? Sheikh, na jambo ongeza wawili wengine kama hawa, jambo litakaa vizuri. Nikamwambia sina. Sheikh, angalia angalia bwana, jungu kuu alikose ukoko. Unajua moyoni nilisemaje? Nampa lakini simuiti tena mgeni kama huyu. Leo ndo mwanzo na mwisho. Wa ila huna yakfi intahati alqadhiya. Sasa Mtume anapewa pesa zile, anaambiwa mbona uhesabu? Anaambia hichi ulichonipa ndo riski mama, kinatosha, asante. Siku nyingine inshallah Allah kipe. Hana maneno mengi, kaondoka. Tajiri kateseka usiku mzima hajalala. Angalia sifa ya uaminifu na ukweli, kamtamani Mtume Muhammad. Unajua huyu ananifaa huyu mtoto jamani, huyu. Unajua huyu ni mtu kwanza hana tamaa. Wallahi ukimwona mtu hana tamaa unampenda. Mnasemaje jamani? Wewe ukifanya biashara na mtu mwenye tamaa mtagombana tu. She, fungua nione tumepewa ngapi bwana, subiri basi. Kila mtu afe na chake bwana. Sitaki, hapana, sio hivyo. Hakuna cha kila mtu afe nacho, uwe na kinaya kidogo. Mtume anasema alaikum bilqana, muwe na tabia ya kutosheka kidogo. Basi yule mama yule aliolewa mara hizi, hapana maliza. Aliolewa mara mbili kabla ya Mtume na kazaa. Na wanaume wengi wameenda kumapproach, kumtongoza, kumtaka, si ana kitu. Na yeye mwenyewe asema hawa hawana lolote, wote waongo, si waaminifu, wanajua wakija watapata pesa. Akasema sihitaji kuolewa na mtu. Wakaja mpaka matajiri wenzie, kafunga milango. Alikuwa anatakwa sana, alikuwa mzuri. Lakini safari hii kaonesha kituko. Akamtaka kijana tena ni mdogo kwake, kampita miaka 15. Hebu fikirieni maneno, na ana binti mkubwa tu. Lakini mwanamke ni shughuli kumtaka mwanaume. Akatoa pesa akampa mwanamke anaitwa Nafisa.
Akamwambia Nafisa, pita utakavyopita, lakini hakikisha mfikishie salamu zangu Muhammad, mwambie mimi nampenda kwa uaminifu wake, mimi nampenda tu kwa ukweli wake, kwa kutosheka kwake, na mimi mwambie simtaki mambo mabaya, nataka tuoane, nitampa hii mali yangu yote nitaiweka mikononi mwake. Mmeona mtu mwaminifu huyo? Wanawake wenye pesa wapo, ndo akutake wewe, kwa sababu si mwaminifu. Ukishachukua pesa zake utaoa na wengine juu yake na utampiga chini na mali zake. Basi akaenda pale akaambia, ala tatazawaj Muhammad, vipi mambo ya kuoa, ushakuwa kijana? Akasema ndiyo, lakini hali yangu hairuhusu. Mzee wangu Abu Talib, hali zetu pangu pakavu, utafanyaje? Akaambia, mbona Bibi Khadija anakuhitaji bwana. Ananihitaji mimi? Ananitakia nini? Ambia anakutaka, hebu mkaongee na mwenzio. Bibi alipofika pale machozi, Muhammad, nitakupa chochote, mimi nakupenda. Mtume akamwambia basi inshallah kama ni riziki ngoja nikamfahamishe babangu. Mzee Abu Talib naye anasema maisha hayo, hapo ingia hapo. Faqama maha bi 25 sana, wakafunga ndoa miaka 25 kwa miaka 40. Ndoa ikasimama kwa sababu ya silaha hizi, uaminifu na ukweli. Tokea siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akauaga umasikini moja kwa moja. Yani unapiga hatua mbele kwa ghafla sababu ya uaminifu. Watu wengi mna elimu za kufanya kazi, madereva ni wengi, mafundi ni wengi, wanaosomea dini ruqya ni wengi, lakini waaminifu ni wachache. Waaminifu ni wachache mno. Ndio maana una CV zako upati kazi kwa sababu si mwaminifu. Jitahidi ngazi yoyote kuwa mwaminifu. Na miongoni mwa sunna, wale watu tunaotaka sunna, sunna ya mwanzo kabisa, tuwe wa kweli kama Mtume, tuwe waaminifu kama Mtume. Hizi ni silaha muhimu mbili. Naihusia nafsi yangu mimi pamoja na ninyi jamanini, msiwe na haraka katika maisha. Kisicho kwa riziki ya kiliki, na hakuna mtu anaweza kala riziki yako, wala huwezi kula ya mtu, utajipatisha madhambi tu. Hata kwa shilingi 100 isikutoe utu wako, jitahidi kuwa na kinaya. Hakuna mtu mwaminifu akawa mpumbavu tu, mjinga tu. Lazima Allah atamsimamia na lazima atampa mtu mwenye jicho kwamba huyu ni mwaminifu, nimshike, nimkamate. Uaminifu ni silaha kubwa. Kumaliza maneno yangu ya mwisho, kuna mtu mmoja wa karibu na mimi. Huyu mtu ni wa karibu na mimi, hajui ninafikiria nini. Basi nilitoa kiasi cha pesa hivi, nikasema bwana, inshallah tafuta riziki na we ujenge. Ushakaa na shekhe muda mrefu sana, ujenge kidogo, sawa baba? Ehe. Wakati anatafuta kiwanja kama kile, nikawa nafikiria wallahi, sasa hapa nimpe.
Hela kidogo ya matofali. Wiki iliyopita ndo nimempa pesa hiyo, wiki hii mpya kaniibia. Kaniibia hela mbuzi tu, basi ikawa imetoka moyoni, nikasema hata ile project kubwa ndo inaishia pale pale. Wamefanya nini sasa? Al-amanatu izza wal amanatu tajribu rizqa wal khiyanatu tajribu al-faqra. Ujanja ujanja unaleta maisha magumu. Kwa hiyo wakunu ma'a sadiqin law sadaqa Allahu lakana khairan lahum. Tuweni waaminifu, tuweni wa kweli. Inshallah kesho tutakuwa msikiti wa Mtunyungu, Masjidi Islah. Tutaenda kuendeleza habari hii ya Mtume kuanzia hapa. Tutazunguka Bilali tena tutaendeleza. Tutaenda kwa Biti Musa, tutaenda fi sabilillahi, tutaendeleza inshallah. Tukitoka fi sabilillahi tutaenda Masjidi Nuru Mivinjeni, tutaendeleza darsa ya Mtume. Tukitoka Mivinjeni tutakuja hapo tena wapi? Tutafika mpaka Bilali, tutafika Takwa, tutakuwa tumemaliza. Siku ya mwisho tukija hapa, hii darsa itakuwa imepaa sana, pengine itakuwa ni kuja kuzungumza miujiza yake, karama zake, au fadhila za kumswalia, au pengine tutakutiwa kwenye kifo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.